Namna hiyo, leo ni siku ya watoto wetu, lakini bado kuna watu hawana furaha, hawajachangamka. Tunatakiwa tuchangamke, tusherehekee. Sasa hapa kuna kitu kidogo tutakifanya, walau kila mmoja aweze kujichangamsha, achangamke. Lakini sio kuchangamka tu, bado tunatakiwa hilo sinia liendelee kujazwa. Baada ya hapo kutakuwa na matangazo maalum tutawapa, lakini kwa hivi sasa tunaomba wote tusherehekee na tufurahie. Wale madada wale wa zamani wale wa chuoni, tunaomba msogee huku ili muweze kutupa sapoti katika kuitikia, wakiongozwa na dada mkuu Bi Mariam binti Sanze, akija na Tausi binti Manga. Haya, tusogee tusogee huku. Lakini dada msaidizi Bi Halima almaarufu Somoe naye sogea huku, wote tujiongee viwanja hivi. Sallallahu ala Muhammadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nasimama hapa mbele yenu kuwasomea lugha ya Kiarabu. Baitu nyumba, babu mlango, nafidhatu dirisha, kursiyu kiti. Hadha yafahamu ni vyema haya. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum bitahiyati Islam halida, na mkieni kwa maamkizi ya Kiislamu ya milele. Wahia nayo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomee lugha ya Kiarabu. Raasu kichwa, wajihun uso, ainun jicho, anfun pua, famun mdomo, udhunun sikio, lisanun ulimi. Hadha yafahamu ni vyema haya. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Simama hapa mbele yenu niwasomee lugha ya Kiarabu. Ana mimi, nahnu
Wabarakatuh. Subiri hapo hapo Nura, tafadhali jamani. Nura amezungumza maneno, lakini maneno yake habari nzito, hahitaji elimu. Watu waliokuwa majumbani huko, hata Mtume alikuwa na tabia hii, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa anahakikisha jirani yake kwanza amekula, na yeye ndio maisha yanaendelea. Sasa habari azozitoa huyu ndiye nzito juu ya huyo jirani yako, unaishi naye vipi? Allahumma salli wa sallim alayhi. Siku ya leo wapate moyo namna hiyo. Tayib,
Nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomee dua Kiarabu. Aja tu kukujike dikun jogoo hadha yafahamu vyema haya. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.
Wote itikia,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
sikia wote.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah, amma baad. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea hadithi ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie juu yake. Abidi lidutwama, kipozeni chakula. Fa inal hara, hakika chakula cha moto. La barakata fi, hakina baraka ndani yake. Hadha, yafahamu ni vyema haya. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ladies and gentlemen, the first of all, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. After thanks to Allah subhanahu wa ta'ala and to wish all the best to Prophet Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
My relatives, I am stood in front of you so as to reading the history of Prophet Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawilu manasilakum, decorate your houses, bisalati, the praying, wa qiraatul Qur'ani, and the reading of Quran, so that my dear Muslim, we have to decorating our houses by salat and Quran. This is the best way to decorating and to decorate and to houses. Until here enough. I was your relative Salmat bin Tamis. Thank you for listening to me. I love all of you. Thank you, Barikiwe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea hadithi ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Qala Rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na aokoe. Kaswiratani, mambo mawili, la yajitamiani, hayakutani, fil mu'min, kwa mu'min, albukhuru, hubaili, wasuul uruki, na tabia mbaya. Hadha, yafahamuni vyema haya. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ala wa huwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati al-imani wal-islam wa awjaba alaina ta'alluma ma nahtaju min al-ahkam. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad imami al-anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin, inshallah. Mimi ni mtoto mdogo sana katika wadogo, isipokuwa kuna mtu mmoja anasema laisa aljamalu bi ashabi alladhi tuzayyinuna, au kuwa uzuri ni kwa nguo zetu ambazo tunajipambia nazo. Laisa aljamal bi ashabi alladhi tuzayyinuna, au kuwa uzuri ni kwa nguo zetu ambazo twajipambia nazo. Walakin aljamal jamalul ilmi wal adab, lakini uzuri ni uzuri wa elimu na adabu. Mimi nimesimama hapa ili nitekeleze adabu tu ya mwalimu wangu. Kabla sijaendelea kuzungumza, nataka niwaambie kitu kimoja. Hiki kitu cha ajabu sana. Akati nasoma al-madrasatu Samalati, akati hiyo inaitwa Samalati Nur, sio sasa Samalati Salama. Katika vijana ambao nilikuwa namsumbua Ustazi Habibu, Ustazi Abdallah na Ustazi Shuaibu, basi mimi mmoja wapo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimtakia mtu kheri, yufakihu fi din, anamzindua katika dini. Baada ya mimi kutoka kumlazi, mimi natokea Malamba Mawili. Baada ya mimi kutoka hapa Ubungo kwenda Malamba Mawili, nilikuwa nakaa na mzee wangu pale. Mzee wangu akaniambia, bwana kijana, sasa wewe umezidi sana uuni, takiwa uende madrasa sasa. Ambia mzee, mimi na madrasa wapi na wapi? Baada ya pale sasa Mwenyezi Mungu akanizindua akanipeleka darasani, nikapata alifu b t. Sijasoma mimi jamani, nazungumza kwa sababu yanashuka tu, walimu wamenipa irhamu ya kuzungumza. Mimi nataka niseme jambo gani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Hakika inna arsalnaka, hakika sisi tumekupeleka we Muhammad, shahidan, aliyakuwa shahidi wa kushuhudiliza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa nadhiran, shahidan wa mubashiran wa nadhira, mwenye kubashiri furaha kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu na mwenye kuhofisha adhabu kwa wenye kumchukiza Mwenyezi Mungu. Si hivyo, wadaian ila alhaqi, na unalingania katika njia za haki, biidhnihi, kwa idhni yake Mwenyezi Mungu, wa saraja munira, na ni taa yenye mwanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia nini kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ukirejea hadithi ya Sahih Bukhari, hadithi ya kwanza kabisa kuanza kushuka wahi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa na malaika Jibril. Aliporudi kwa mkewe akamwambia Bibi Khadija, zamiluni zamiluni, nifunike, naona woga mimi, chokutana nacho huko si kitu cha kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale akateremsha aya akamwambia, ya ayyuhal mudaththir, ewe mwenye kujifunika funika maguo, ewe Muhammad, kum faandhir, simama hofisha. Hii kazi ya kuhofisha ndo anafanya maostazi na mashehe katika madarisi na katika misikiti. Akati nimekaa hapa, kuna mtoto mmoja alikuwa anasoma hadithi hapa. Hii hadithi Waislamu wanaitumia sana, hii hadithi wanaitumia kivingine, si katika mtume alosema, wanaitumia kivingine. Alisemaje yule mtoto? Akasema khasilatani, mambo haya mawili, la yajtamian, ayakutani fi mu'min, si mu'mini bule bule, huyu ni mu'mini wa kweli. Fi mu'min, kwa mu'mini wa kweli. Albukhl, jambo la kwanza ni ubakhili. Lakini hili jambo ndio limekithiri katika madarisi, limekithiri katika misikiti. Kwa nini nasema hivi? Nimetumwa niseme na nitasema. Mwalimu wa shule anapotaka pesa 200 ya speed test, lazima piga huwa mtoto atapewa speed test. Lakini mwalimu wa madrasa anapotaka pesa yake ya Jumamosi 500 hapewi. Kuna watu wengine wanalipia katika mashule international, wanaita English medium mwalimu, wanalipia milioni 1, milioni 2 hadi milioni 3. Lakini ada ya mwalimu hawalipi. Akati huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Angalieni, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nifuateni mimi, yuhibbukum. Sasa hii aya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaisherehesha wapi? Anasema hivi, al-ulamau warathatul anbiyai, wanachuoni warithi wa nani? Huko sisi tunajifaharisha, tunasema sisi bwana tumpenda mtume, akati watu wapendi wanachuoni. Faman akramahum, mwenye kuwakirimu wao wanawachuoni. Angalia, nakuja mtume mbele anasema faqad akrama Allah wa rasul, amemkirimu Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake. Angalieni hapa pa kuangalia sana hapa. Lakini Waislamu watu ambao wanapuuza ni akina nani? Ni walimu. Walimu ambao warabbaka fakabbir, ndio, na Mola wako mtukuze. Unamtukuzaje Mwenyezi Mungu kama hujaenda darasani?
Lazima uende darasani ndio ujue namna ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Hasara iliyoje misikitini leo hii, watu mtukuza Mola wao, swala zao wanaswali ohe hahe. Mwenyezi Mungu akasema wathiabaka fatahir, ndio, na nguo zenu zitaharishe. Je, hiyo tahara unajifunzia wapi kama sio kwa walimu wa madrasa? Waruju za fahajur, na masanamu yaepuke, hiyo ni shirki. Unajuaje kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hujaingia madrasa? Lakini yote hayo Waislamu tunayapoteza. Tunafanyeje? Tunapoteza kwa uchache wa kuatiwa kina nani? Wana wa chuoni. Akati nimefika siku ile mwalimu akawa ananiambia mimi bwana, mimi nakaa Temeke. Sadaka. Sasa ona ajabu, mwalimu anakaa Temeke, ukipata na tatizo pale nani akusaidia tatizo lako? Na Waislamu mnavyojua, siku nyingine mwalimu anaweza asiwe na nauli. Mwalimu leo usije, hajachangia hela ya nauli. Hivyo Waislamu, Mufti anasema tubadilike, tuache, tujitambue, tubadilike, tuache. Dini haina mazoea bwana. Utakapompuuza huyu, singati maneno, maana hadithi na aya zinasema umempuuza Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake. Sio kasema bwana huyu Mungu, huyu mtume. Maana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anzilin nasa manazilahu. Kama huwezi kuatiwa na chuoni, basi sasa anasema kuna mtu mmoja katika mashairi yake anasema idha kunta tadiri, idha kunta la tadiri, ikiwa hujui, wala mtaku billadhi yusailu man yadiri, na wewe si mwenye kumuuliza ajuae, fa kaifa idhan tadiri, basi utajuaje? Jahita, umekuwa mjinga wewe. Wala mtaalam bi annaka jahil, na hujui kuwa ni mjinga. Ukiwa hivyo fakun hakadha ardan, kuwa hivyo ni kama ardhi yadusuka alladhi yadiri, na unayekanyagwa na anayejua. Wa minal ajabi alashiyai, na katika mambo ya ajabu kabisa, annaka la tadiri bi annaka la tadiri, na hujui kuwa kwamba hujui. Mimi naitwa Abdallah bwana, mimi naitwa Mama Mariamu bwana. Sawa, majina ya Kiislamu. Je, unauishi Uislamu? Unamfuata kindakindaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, unaijua dini yako? Je, unaswali? Je, unafunga? Mwalimu akati anasimama, sina makamu ya kushehesha maneno yako mwalimu. Alisema kitu kimoja. Leo sisi tunaona fahari, tunaweka watoto hapa anasoma, lakini haya si maonyesho. Hili ni darasa la elimu. Mimi nimekuja hapa nimechukua maneno kama matatu, Sheikh. Neno la kwanza nikasema khasilatani. Neno la pili ibridu taama fa innal harra la baraka tafihi, la baraka tafihi. Umeona? Hayo ni mafundisho. Leo mimi ninapokula chakula kimoto nagombania na kula vile vile, lakini si mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Kwa nini tunakuwa hivi? Kwa sababu hatuuishi Uislamu. Angalia watu wa Madina walivyompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimpokeaje? Walikuwa wakiimba tala'al badrun alaina min saniyatil widaa wajaba shukrun alaina ma lillahi da ayyuhal mabi'uthu fina. Nataka nisimame hapa. Ayyuhal mabi'uthu fina, ewe uliyetumwa kwetu sisi. Nani? Mtume Muhammad. Jiita bil amri almutaa, Umekuja kwa amri yenye kutiiwa, kwa sababu imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si aya zipo nyingi, mashairi yapo nyingi. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khulqi wala widanu fi ilmi wala kalam. Anasifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini na sisi tusiwasifu walimu wetu wa madrasa? Kwa nini tusiwasifu mashehe wetu? Kwa nini? Leo namkuta Muislamu kakaa na mjadili mwalimu wa madrasa. Leo namkuta Muislamu kakaa na mjadili shehe wa madrasa. Oh, shehe anakula pesa za msikiti, shehe anakula pesa za madrasa. Umemtengenezea mazingira gani? Kuna watu wanacheza shere walimu, lakini sio wa Thamarati, sio wazazi wa Thamarati, wazazi wa huko Mbezi Malamba Mawili, kama mpo mtajialazi, wanacheza shere walimu. Sasa tujifunze kuweka karibu walimu ili tupate vitu vizuri. Mi mwalimu nikuombe, sina mamlaka ya kuzungumza, nimesema sana, ila nikuombe, niwaombe wazazi wa Thamarati, mwalimu mwekeni karibu, mwalimu mwekeni karibu, ikiwezekana mtafutieni jiko kabisa, sio la mkaa. Ili jiko la kusudia la gesi, unajua gesi ukiweka ugali kamili imeiva, na kusudia hivyo. Kwa sababu gani? Katika kitabu tulisoma hapa anasema faanzilan sakinatan alaina, ndio telemsha utulivu kwetu sisi. Umeona eh? Mwenyezi Mungu tunamuomba, lakini mwalimu anahitaji utulivu, ndio? Akipata utulivu mwalimu akiwa karibu na nyinyi mnafaidika mambo mengi. Siku moja nilifika kwenye hadhara, mwalimu wangu mmoja akawa anazungumza, akasema siku moja nilimpigia shehe mwenzangu simu twende kwenye dua. Ikafika sehemu sasa tukakuta kitu kina kitisho, tukageuka nyuma. Nikamwambia shehe tubadilishe njia. Nikamuuliza shehe, wewe si unaniambiaga nisomage surati Jini? Sasa wewe mbona umecheza? Akaniambia hivi, kukimbia sunna. Sunna imetokea wapi? Nikamuuliza. Akaniambia Waislamu walikimbia kwenye Uhudi. Nikamuuliza, so akaulizwa ya bai'atu ridwan, ewe nyie mliofanya mkutano wa maridhiano mwaenda wapi? Wakarudi, kwa nini usirudi? Kanaambia ala nafsi yangu. Kwa nini limetokea vile? Kwa sababu walikuwepo mbali na nani? Na mwalimu. Kwa sababu walikuwa hamzingatii nani? Mwalimu. Mimi si mjaji sana huku, lakini kuanzia sasa nitakuwa nakuja nipate mawili matatu, nipate mawili matatu, maana kutokusoma ni fedheha. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Ujui unachozungumza ni mtihani. Mimi jamani si mzuri sana wa kuzungumza. Wa ila huna antahi, na hadi hapa nakoma. Wa ila liqa, mpaka tutakapokutana tena. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa wale ambao hawajamfahamu, nafikiri itakuwa wageni katika eneo hili. Kwa sisi wenyeji tunamfahamu fika kabisa Shekhe Karim. Yeye japokuwa anasema ni mdogo mdogo kwetu sisi, ambaye tulikuwa tukimfundisha kama anavyosema mwenyewe, miongoni mwa watu ambao wametusumbua kama anavyosema, ametusumbua kweli kweli kukimbizana ndani ya kwenda madrasa. Allah leo hii amemzindua, lakini amemjalia amekuwa shekhe mkubwa Malamba Mawili huko. Tumswalie ni Mtume Muhammad. Nasi pia tunajivunia miongoni mwa madrasa kongwe, Madrasa Thamaratu Salama, sio ya juzi wala sio ya jana, na ndio imetoa walimu kama hao wanaendeleza majambo huko. Lakini vile vile tunashukuru sana shekhe kwa kuongea Maneno mazuri. Miongoni mwa maneno alokuwa ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno uliongea ni swadaka. Maneno mazuri swadaka. Nasi tumeyapokea, lakini tujifunze vitu vingi wazazi, hata pia kwa watoto wetu ambao wanasoma, tuhakikishe tunawakazania kweli kweli, tusiangalie upande mmoja, kwa sababu ilmu haikutajwa ilmu ya aina gani. Aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talibul ilmi walau biswin, hadithi nyingi nyingi, talabul ilm faridhatun ala kulli muslimi wa muslimat, lakini haikutamkwa ung'ang'ane na ilmu ya aina gani, isipokuwa ilmu yenye manufaa na yenye ibada ndio tunatakiwa tuikazanie kwa watoto zetu. Tukisema tunabagua, tunabezi zaidi upande mmoja, hiyo haiko sawa sawa. Mengi ameongea shekhe, mimi najaribu tu kumtambulisha kwenu kama alivyojitambulisha yeye. Niseme wa ilahuna yakfi, tutaendelea na ratiba zetu. Hivi sasa tutaendelea na ratiba. Atakayekuja atakuwa Ahmadi Hamisi. Ahmadi Hamisi, usogee karibu. Baada ya hapo Rehema Hussein ajiandae naye. Karibu. Kamata hii, kamata.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ismi, jina langu Hamadi Hamisi, nimesimama hapa mbele yenu ili kuelezea ubora wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surat Ahzab, katika surat Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallim taslima. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enyi mloamini, mtakieni rehma mtume wetu juu yake na amani. Wa an Abdillahi bin Umar wa Ibn As radhiallahu anhu, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Abdullah bin Umar wa Ibn As radhiallahu anhu, annahu, kwamba yeye samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema man salla alayya salata, mwenye kuniswalia mimi sala moja, sallallahu alayhi biha aisha, humswalia Mwenyezi Mungu kwa sala yake hiyo moja sala 10. Rawahu Muslim, hadithi hii amepokea Imam Muslim. Hadha, yafahamu ni vema haya. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ayuha sadatu ikrami wasaidat, enye mabwana watukufu na mabibi, uhaikum bihtahiyati lislami lhalida, na waamkieni kwa maamukizi ya Uislamu ya umilele. Wahia nayo assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomee hadithi ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu Imepokelewa hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kala, amesema suira Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ameulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam an akthar ma yudiyu nnasa aljanna, kuhusiana na wingi wa vile ambavyo vitawaingiza watu peponi. Kala, akasema taqwallahu, ni kumcha Mwenyezi Mungu, wa husnul khuluq, na tabia njema. Wasuila an akthar ma yudiyu nara, akaulizwa kuhusiana na wingi wa vile ambavyo vitawaingiza watu motoni. Fakala, akasema alfam walfarjul, ni mdomo na tupu. Rawahu Tirmiziyu, amepokea hadithi hii Imamu Tirmiziyu. Hadha, yafahamu ni vyema haya. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wasabbihi ajmain, amma ba'd. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Abubakar Nufai bin Haris, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abubakar Nufai bin Haris. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kala, amesema idha taka muslimani, pindi watapokutana Waislamu wawili, bisaifaihima, kwa mapanga yao, falkatihu walmaktuli finnari, basi yule mwenye kuua na yule mwenye kuuliwa wote ni motoni. Kultu, nikasema ya Rasulallah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, hadha katilu, huyu mwenye kuua, fama balu maktuli, ni lipi jambo la mwenye kuuliwa? Kala, akasema innahu kana haliswan ala katli swahibihi, hakika yeye alikuwa ni mwenye kupupia juu ya kumuua jamaa yake. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Hadha, yafauni vyema haya. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea lugha ya Kiarabu. Asado simba, baklato ng'ombe, inswanu mamba, jamalun kicheche, inswanun farasi. Aza nafahamu ni vyema haya. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi, nahnu, sisi, antuma, nyinyi wawili. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa mbele yenu wasamea ukatala ana mimi nani sisi anta anti nasi antuma nyinyi wawili. Hadha tafahama haya wabillahi tawfiq. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, Nawiru manazilakum, decorate your houses bisalati, with the prayer of Quran, wa qira'atul Quran, and reading of Quran. Hadha yafahamu ni vyema haya. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah, amma baad. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Ya ghulam, ewe kijana, samillaha, mtaje Mwenyezi Mungu, wakul biaminika, kula kwa mkono wako wa kulia, kul mimma yalika, kula sehemu unayokuelekea. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Hadha yafahamu ni vyema haya. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. An Imran, enye ummat Muhammad, mmekuwa umma bora, mmetolewa kwa watu, mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. An Imran, Surat Al-Imran. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qala, amesema man raa minkum munkaran, mwenye kuona katika nyinyi uovu, falyughayyirhu biyadihi, basi na azuie kwa mkono wake. Hadha yafahamu ni vema haya. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
The best of all, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'd. After thankful Allah subhanahu wa ta'ala and to wish all the best to Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
A Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, Qul haqqa, say true, wa in kana murra, although it's pain. Hadha yafahamu vema haya, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayuha sadatul kirami wasaidat, enye mabwana watukufu na mabibi, uhayikum bitahiyatul islamul khalida, na amkieni kwa maamkizi ya Kiislamu ya umilele. Wahia nayo assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutulie jamani.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah, amma baada. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad. Ismi, jina langu Aisha binti Ali. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na aokoe. Akrimul ulamaa, wakirimuni wanawazuoni, fa innahum, hakika wao, warathatul anbiyai, ndiye maarisi wa mtume. Faman akramahum, basi mwenye kuwakirimu wao, fakad akrama Allaha wa rasula, hakika amemkirimu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lawahul Atib, hadithi hii imepokelewa na Imamu Atib. Hadha, yafahamuni vyema haya. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ayuha sadatul kirami wasaidat, enyi mabwana tukufu na mabibi, hayikum bitahiyati alislami alkhalida, ninawaamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu ya umilele. Wahia nayo assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah wahid qahar al-aziz al-ghaffar muqawwi al-layli an nahar, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad Mukhtar wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ninawahusieni kusema ukweli. Qala Allahu ta'ala fi surati Tauba, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati Tauba aya 119, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wale wenye kusema ukweli. Wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli huongoza mpaka katika wema. Wa inna albirra yahdi ila janna, hakika wema huongoza mpaka peponi. Wa inna rajula, hakika mtu la yasduku hatta yuktabu inda Allahi siddiqa, huenda akasema ukweli mpaka huandikwa mbele za Mwenyezi Mungu mkweli mno. Ndugu zangu Waislamu, tujilazimishe kusema ukweli, huenda tukapata pepo ya Allah. Hadha, yafahamuni vyema haya. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sikia Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Simama hapa mbele yenu niwasomee kuhusu
Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammad. Walotaka alikuwa Mola amewaumbua, na sherehe imekuwa, wamebaki kuumia. Walotaka hao, walotaka halikuwa, haya halikuwa, Mola amewaumbua, na sherehe imekuwa, wamebaki kuumia. Mola amewaumba, sherehe imekuwa, wamebaki walotaka halikuwa, Mola amewaumba, na sherehe imekuwa, wamebaki kuumia. Wabaya, ae wabaya, ae wabaya, wabaya wanaumia, wabaya wanaumia, wabaya, wabaya wanaumia, wabaya wanaumia, wabaya wanaumia. Kina mama simameni, hata aibu oneni. Kina mama nyanyukeni, hata aibu oneni. Hamjaja msibani, mmekuja furahani. Kina mama nyanyukeni, hamjaja msibani. Walotaka halikuwa, Mola amewaomboa, na sherehe imekuwa, wabaki walotaka halikuwa, Mola amewaomboa, na sherehe imekuwa, wamebaki kuumia. Ae wabaya, ae wabaya, ae wabaya, oh wabaya, wabaya wanaumia, wabaya wanaumia, wabaya wanaumia, wabaya wanaumia, wabaya wanaumia. Aya vigelegele kidogo, iwe kama hada ndogo. Vigelegele kidogo jamaa, iwe kama hada ndogo. Avigelegele kwa sana, tuwashangilie wana. Vigelegele kwa sana, tuwashangilie wana. Walotaka halikuwa, Mola amewaomboa, na sherehe imekuwa, walotaka halikuwa, Mola amewaomboa, na sherehe imekuwa, wamebaki kuumi. Ae wabaya, ae wabaya, ao ni wabaya, ae wabaya, wabaya wanaumia, wabaya wanaumia, wabaya wanaumia, wabaya, wabaya wanaumia, wabaya, wabaya wanaumia, wabaya, wabaya wanaumia, wabaya. Aya, walojivika ngozi ya kondoo, kumbe asili ni chui. Walojivika ngozi ya mbuzi, kumbe asili ni chui. Walikuja kwa bashasha, huku wanafurahika, kumbe roho za wauma, moyoni waumia jama. Walotaka halikuwa, Mola amewaumba, sherehe imekuwa, wamebaki.
Walotaka halikuwa, Mola amewaumbua, na sherehe imekuwa, wamebaki 10. Ae wabaya, ao wabaya, ao ni wabaya, ao wabaya, ae wabaya, wabaya wanaumia, wabaya wanaumia, wabaya wanaumia, wabaya wanaumia, wabaya wanaumia, wabaya wanaumia, wabaya wanaumia. Aya huwa ya Allah, huwa ya Allah, ya Allah Maulana, ya Allah Maulana, we Maulana, huwa ya Allah, huwa ya Allah, huwa ya Allah, ya Allah Maulana, ya Allah Maulana, Maulana huwa ya huwa ya Allah, huwa ya Allah, ya Allah Maulana, ya Allah Maulana, Maulana huwa ya Allah, huwa ya Allah, huwa ya Allah, ya Allah Maulana, ya Allah Maulana, Maulana huwa, oh ya Allah, huwa ya Allah, ya Allah Maulana, ya Allah Maulana, we Maulana huwa ya Allah, huwa ya, huwa ya Allah, ya Allah Maulana, ya Allah Maulana, Maulana huwa ya, huwa ya Allah, huwa ya Allah, ya Allah Maulana, ya Allah Maulana, we Maulana huwa ya Allah. Huwa ya Allah, huwa ya Allah, ya Allah Maulana, ya Allah Maulana, Maulana huwa ya Allah, huwa ya, huwa ya Allah, ya Allah Maulana, ya Allah Maulana, Maulana huwa ya, ya Allah Maulana, Maulana huwa ya, oh ya Allah Maulana, Maulana huwa ya Allah Maulana, Maulana huwa ya, oh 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 ya Allah Maulana, Maulana huwa, oh ya Allah Maulana, Maulana huwa, oh ya Allah Maulana, Maulana huwa ya, oh ya Allah Maulana, Maulana huwa ya, oh ya Allah Maulana, Maulana huwa, oh ya Allah Maulana, Maulana. Aya vigelegele. Leo ni leo, asema kesho muongo. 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 Oh, ni leo, asema kesho muongo. Aya ni leo, asema kesho muongo. Leo ni leo, asema kesho muongo. Asema kesho muongo, asema kesho, asema kesho muongo, asema kesho, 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 asema kesho. Ay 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 ay. Akina mana tamani maji ya kisima, akinuka na tetemeka mwili mzima. Kana Tetemeka mwili mzima. Akina mana tamani maji ya kisima, akinuka na tetemeka mwili mzima. Akina mana tamani maji ya kisima, kinuka na tetemeka mwili mzima. Kina mana tamani maji ya kisima, kinuka na tetemeka mwili mzima. Kinuka na tetemeka mwili mzima. Akina mana tamani maji ya kisima, akinuka na tetemeka mwili mzima. Kinuka na tetemeka mwili mzima. Akina mana tamani maji ya kisima, akinuka na tetemeka mwili mzima. Inuka na tetemeka mwili mzima. Akina mana tamani maji ya kisima, akinuka na tetemeka mwili mzima. Akina mana tamani maji ya kisima, akinuka na tetemeka mwili mzima. Akina mana tamani maji ya kisima, akinuka na tetemeka mwili mzima. Inuka na tetemeka mwili mzima. Niacheni ndugu zangu, nataka niwe sawa sawa na wenzangu. Nataka niwe sawa sawa na wenzangu. Niacheni ndugu zangu, nataka niwe sawa sawa na wenzangu. Nataka niwe sawa sawa na wenzangu. Niacheni ndugu zangu, nataka niwe sawa sawa na wenzangu. Leo tu kesho minaondoka, ila naona ajabu mineno inawatoka. Kesho minaondoka, ila naona ajabu mineno inawatoka. Leo tu kesho minaondoka, ila naona ajabu mineno inawatoka. Aya, niacheni ndugu zangu, nataka niwe sawa sawa na wenzangu. Nataka niwe sawa sawa na wenzangu. Niacheni ndugu zangu, nataka niwe sawa sawa na wenzangu. Leo tu kesho minaondoka, ila naona ajabu mineno inatoka. Leo tu kesho minaondoka, naona ajabu mineno inatoka. Leo tu kesho minaondoka, ila naona ajabu mineno inatoka. Haya mambo leo mambo bado. Vigelegele.